Hali yako mtazamaji wa TV ya kimichezo Bongo Headlines, jina langu naitwa Dickson George na mbele yetu yupo mchungaji kwa ajili ya kuzungumza mambo baadhi ambayo yamechukua nafasi katika duru la kimichezo hasa hapa Tanzania bara kunako ligi ya NBC, na hizi ni taarifa zenye afya za kimichezo na za uhakika kabisa kutokea hapa Bongo Headlines. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako mdogo wangu?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri. Vipi familia?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Mchungaji, tumewashuhudia Young Africans wakicheza mchezo wao dhidi ya Prisons na alama tatu Young Africans amefanikiwa kuondoka nazo pale kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lakini mechi haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, ilipelekea paka Bacca kupata majeraha na kwenda nje. Nini ambacho nakitazamia kuelekea kwenye mechi ya dabi dhidi ya Azam Football Club?
Ni kweli mechi ilikuwa tafu kutokana na ushindani wa Prison na Yanga wanapokutana. Yanga mara nyingi wakikutana na Prison inakuwaga ni mechi tafu sana. Hata ukiangalia mechi hizi za karibuni, miaka miwili nyuma, hapa hapa Taifa, sio kule Mbeya, hapa hapa Taifa tulipata ushindi wa shida sana. Kuna ile mechi tulitoka bila bila hapa, Mayele alipaisha penalty. Kuna mechi ile tulicheza hapa hapa mpaka dakika 87 ndo goli la Faisal la mwisho kutufungia, akaondoka akaenda Azam. Kwa hiyo mechi zinapokuwa Yanga na Azam obviously zinakuwaga ni tafu sana. Lakini hiyo sasa ndo kuonyesha kwamba ligi sio lele mama. Ligi ni mzunguko. Huyu anaweza akafungwa nyingi akaja kwako akakufunga wewe. Kwa hiyo ndo ligi inavyoenda, na ligi inapokuwa na ushindani wa namna hii ndo inaleta hamasa ya kuifuatilia hata ligi yenyewe. Sio timu inakutana inapigwa bao 7, bao 5, bao ngapi. Kwa hiyo hata ligi inapunguza ile ladha ya kwenda kuiangalia. Inatakiwa mnaenda kuangalia ligi ambayo hamjui nani atashinda. Lakini sasa Prison jana walirudi nyuma sana. Kwa hiyo huwezi hata ukaona ladha ya timu yenyewe, mechi yenyewe, kwa sababu muda mwingi walikuwa wamejaa nyuma tu. Unajua mpaka dakika 45 zinaisha walikuwa hawajapiga shot on target hata moja. Kwa hiyo sasa timu inayobaki nyuma tu hata kuifungua inakuwa ngumu sana, mpaka mtumie akili ya ziada. Yeah.
Lakini kwa Young Africans haikuwa kikwazo. Kipindi cha pili ukapata matokeo ya goli moja, Depu akiingia kambani. Depu unamtafsiri vipi kwa upande wa Young Africans kutoka sabu na kuja kuonyesha kwamba mimi ni mchezaji mkubwa na nipo kwa ajili ya kuipambania Young Africans hasa kwenye mazingira magumu?
Ya Depo ni kama alivyosema mwalimu kwamba nileteni namba 9 finisher, na amedhihirisha, kwa sababu anapokosa goli unajua kabisa kweli amekosa goli, kwa sababu kila mchezaji anapoingia uwanjani lazima apate goli. Unajua anavyojituma, anavyohangaika, anavyotafuta. Kwa hiyo kupata ni majaliwa, anapokosa lakini naona jitihada zake, alivyopambana, alivyosafa kuisaidia timu. Kwa hiyo ni mchezaji atatusaidia akishirikiana na wenzake, kwa sababu pia mchezo wa mpira sio kujituma peke yako tu, lazima upate na support ya wenzako, na hata wenzake wanamsupport vizuri, timu nzima wanashirikiana. Ukiangalia jana Duke Oga Abuya, kwangu mimi ndo alikuwa kama man of the match, lakini kwa sababu sichagui mimi, wanachagua watu wengine, basi tunakubaliana na yule ambaye kachaguliwa, kwa sababu vigezo hatuvijui. Lakini kwa jana mimi kama sio Kelo basi ni Duke Abuya. Yeah.
Lakini tumewashuhudia pia Young Africans katika mchezo huo wakipata majeruhi. Tunamuona Ibrahim Bacca alipata majeruhi na kumpelekea kutokutamatisha mchezo kwa dakika zote 90. Pengine kwa Young Africans kama mtamkosa kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa Azam Football Club, kutakuwa kuna gap kwa upande wa Young Africans hasa kwenye kikosi kile cha kwanza.
Ya gepu la Bacca kama atakosekana halijifichi litakuwepo, kama atakosekana litakuwa halijifichi lipo. Lakini sasa ndo maana ya kusajili wachezaji wengi, kusajili wachezaji 30. Kwa maana hiyo sisi hatutasikitika sana wala hatutaacha kupeleka timu uwanjani kwa sababu Bacca kafanyaje, kaumia. Kwa sababu yule ni binadamu, ana mwili wa nyama kama walivyo binadamu wengine, na kupata majeruhi kwenye Yanga sio kama yeye tu ndo anaanza. Wapo wengi, wapo wakina nani yule Mzize, yupo Pacome, wapo wakina Jobu ambao ni tegemeo. Kwa hiyo itakuwa ni baraa kwetu kama na yule kweli ataukosa mpira, manake ni kwamba tutakuwa na wachezaji wanne tegemeo ambao wataikosa ile mechi, na ile mechi ni tough, ni ya kwenda kuabua Hatima, kwa sababu unapozifunga hizi timu kubwa, maana yake unajitengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kubaki kwenye nafasi yako. Kwa hiyo kama watakosekana, basi tutawatumia hawa hawa tulionao, kwa sababu nao pia ni wachezaji wetu, sio tunawadharau, tunawaheshimu na ndio maana wako kwetu, lakini viwango vinapishana. Hata mwalimu anayewapanga anapanga watu wa kwenda kumsaidia, ni wachezaji wake, lakini anaangalia umuhimu wa mechi, anaamua kwamba huyu mchezaji ataenda kunisaidia katika mechi hii. Sio kama hao wengine ambao hajawapanga hawahitaji, na wala sio kama anawadharau, hapana. Anaangalia ule uwezo kwamba uwezo wa huyu utaenda kunisaidia mimi, kwa sababu ile sio kusema kwamba labda unapeleka kwenda kuonyesha show wachezaji ulionao, unapeleka kwenda kuonyesha, kutafutia matokeo. Sasa matokeo unayatafuta kwa mtu ambaye unaona katika ile mechi atakuwa na uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo hata waliobaki mwalimu atawapa maelekezo ili wamsaidie tuweze kumaintain pointi zetu tulizonazo zitusaidie. Yeah.
Allan Okello ni mmoja kati ya mchezaji aliyopata nafasi katika siku ya jana dhidi ya Prisons. Kuna mabadiliko kwa Allan Okello kupitia yale ambayo tulikuwa tunayazungumza nyuma? Nini ambacho umekiona kwenye mechi ya jana?
Allan Okello ni mchezaji mwenye talent. Na kama unakumbuka nilikwambia hapa sasa tusiende kusajili nyota, tuende kusajili vipaji. Na vipaji nilivyokuwa naviongelea ndo vile. Kwa sababu mwenye kipaji huwa hatokezi kama moto wa mshumaa. Mwenye kipaji watamgundua wale wanaojua vipaji tu, wakati sisi wote tunamtukana. Mwenye kipaji anasema mimi mchezaji yule ni mzuri. Mawili, hajazoea mazingira au kuna kitu kinamtatiza au ana matatizo ya kifamilia, mentally haiko sawa, ndio maana anacheza vile. Lakini kama yale ataisha, atazoea ligi, atafanyaje, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Okello tumvumilie. Okello atakuja kutupa kitu kizuri baadaye. Angalia jana alivyokuwa anapitisha ile mipira katika wakati mgumu, katika msitu wa mabeki, katika msitu wa kuzongwazongwa. Kwa hiyo Okello tumvumilie tu wana Yanga. Kwa hiyo tuendelee kuchambua vipaji ambavyo sasa hivi hawa tulionao. Unajua Yanga ina wachezaji waliotumika miaka 4 mfululizo. Ndio maana hata majeruhi hayaishi sasa. Sio kama labda kuna tatizo jingine. Wametumika sana nao kama binadamu, viungo vile vinachoka au vinapata mshtuko wa kibinadamu. Kwa hiyo sasa tunapokuwa na watoto wanaochipukia wazuri kama Okello, tuwalinde. Kuna wengine wako chini hawachezeshwi, akina Casemiro, nao ni wazuri, lakini sasa hawapati tu nafasi ya kucheza kutokana na mashindano na ugumu wa mechi na pressure ya makocha walionayo kwa washabiki wao. Lakini kama ingekuwa hizi timu tu za kawaida zina pressure ya mashabiki, kuna wachezaji chini wako wazuri sana ambao wangeweza kuwekwa kwenye mechi, hata ukipoteza matokeo unajua kwamba haina shida kwa sababu natengeneza wa kunisaidia baadaye. Lakini hizi timu hizi hazina hivyo. Ukipoteza utatukanwa tu, hawatajua kama unalinda kipaji au unatafuta kipaji cha kusaidia baadaye.
Kocha Shadrack Msajigwa alionekana kutokuridhika na faulu ambayo Allan Okello alichezewa katika eneo la nje ya boksi kidogo, ambao ndo limezaa goli kwa upande wa Young Africans. Kwa upande wako unaona ilikuwa ni sahihi kwa kocha Shadrack Msajigwa kutokuridhika na ile faulu ambayo mwamuzi aliamua?
Ile ilikuwa ni faulo sahihi kabisa. Hivi unataka mtu mpaka atoke damu ndo ujue kwamba hii ni faulo? Hapana, hizo hizo faulo za kimichezo ndo hizo faulo zinazopulizwa, ndo hizo zinazo tumeweka watu kwa ajili ya kuzitafasiri. Sasa wacheza mpira ndo walivyo hivi. Angalia, mtu anaweza akautoa mpira mwenyewe na akaenda kuchukua, anataka kurusha mwenyewe, huyo naye sasa unamchukuliaje? Kwa hiyo ndo wacheza mpira walivyo. Hakuna mcheza mpira anayeridhika kirahisi. Mcheza mpira yani atafanya kosa mwenyewe na ataanza kumlalamikia refa, wakati kweli wewe mwenyewe ndo kafanya kosa. Kwa hiyo mpira ndo ulivyo, na mtu anapokuwa na tempa lolote lile tu linaweza likamwijia. Akajana, umeona kuna mtu kanyanyuliwa kabebwa kabisa anatolewa kama nani, lakini ile katika hali tu nzuri, sio ya kifujo kwamba bwana unatupotezea mbe mtoka hapo njoo huko. Kwa hiyo yeye kakubali na yeye aliyembeba kakubali. Ni ndo soka ilivyo. Soka tunaenda kuangalia mambo mengi, tunaenda kuangalia vitu vingi ambavyo ndo tunavilipia hela. Kulipia hela, kulipia mpira sio kwenda kuangalia mpira wenyewe. Mpira si hata dukani unauzwa.
Unaweza ukanunua ukaenda ukaweka mezani ukaangalia na familia yako, nao si unaangalia mpira. Lakini tunachoenda kuangalia ni yale ambayo yako katika wale watu 22 wenye akili tofauti, wenye malengo tofauti, wenye nia tofauti, wenye kutafuta ushindi kwa namna tofauti. Kwa hiyo ndo hayo yanayotufurahisha na ndo hayo tunayalipia hela tunaenda kuangalia.
Mchungaji, tumalize kwa hili. Watu wanajiuliza Haji Manara anataka nini? Palipo Young Africans kauli zake nyingi ndo zinakuwa zinalenga huko. Jana alisema kwamba mechi isogezwe mbele, uwanja umejaa maji, kwa kauli kutoka kwa Haji Manara. Lakini wewe umeshuhudia nini uwanjani na Haji Manara unamzungumziaje? Kwa wengine wanamtazama kwa mtazamo wa tofauti, wewe unamtazamaje na Young Africans yako?
Mimi Haji Manara namtazama kama mwanachama mwenzangu na ninafuatilia sana maoni yake. Unajua kila mwana Yanga anaipambania Yanga kwa namna anavyojua. Mimi mpaka sasa hivi kwa maoni yangu Haji Manara hajatoka katika misingi ya kuongelea mpira. Isipokuwa sasa yeye kwa sababu ana nafasi kubwa ya kuongea na viongozi wa Yanga, kuna mengine asiyatoe kwenye public, mengine tu awapigie viongozi. Yeye alikuwa kiongozi pale Yanga, namba za kila mmoja nafikia anazo. Kwa hiyo hakuna sababu ya mengine kuyatoa kwenye vyombo vya habari. Kuna mengine yanamrudia yeye, kuna mengine yanaturudia sisi, kuna mengine yanawapa nguvu alikotoka upande wa pili, kuna mengine yanawatoa huko aliko sasa hivi, kwa sababu ujue huko alikotoka sio salama sana. Huko sehemu aliyotoka sio salama sana, yani ya kujifanya kwamba uwe salama 100%. Mimi nimwambie leo tunamvumilia kwa sababu yeye yuko upande wetu na anajinasibu kwamba ni mwenzetu. Lakini akumbuke kabla ya kuwa mwenzetu kuna watu tulikuwa tunamtukana hata kwenye peji zetu alikuwa hayupo. Kwa hiyo tunamsikiliza sasa hivi kwa sababu yuko upande wetu. Kwa hiyo tena sasa asitafute namna ya kuweza kutufanya tena tuanze kuweka kwa nini. Yeye kama kuna kitu anakiona hakiko sawa, ana wigo mpana wa kuwasiliana na viongozi wa Yanga kuliko mwanachama mwingine yoyote, hata wenye viti wa matawi. Mimi naweza nikawa ni sina namba ya engineer au sijawahi hata kukaribiana naye, lakini yeye wanakutana sehemu nyingi. Anaweza kuwa ana namba za Arafat, ana namba za bosi mwenyewe GSM. Wangekuwa wanaongea private mengine kabla hata ya kuwafikisha kwenye vyombo vya habari. Ukiafikisha kwenye vyombo vya habari huku kuna watu wanajua kuchakata kabla hata wewe mwenyewe, yani mawazo yako yalikuwa hayajafika. Yeye anafika kabla wewe mawazo yako yalikuwa hayajafika kule. Kwa lile tamko lako tu akaenda mbele mita 2000 kuliko wewe ulivyokuwa unatarajia. Kwa hiyo wanapoongea kwenye vyombo kama hivi wajue wanawasikilizwa na watu wenye minus 0 minus na wenye 100 plus, wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri na wale ambao hawana kabisa wa kufikiri, lakini wao wanataka tu kusikiliza fulani kasema nini. Kwa hiyo waangalie matamshi yao, waangalie wanachokiongea kinapokelewaje na jamii. Sisi Manara tulimwamini na tulimpenda na tulimdefense kwa kila baya ambalo watu wa Simba wanamshambulia nalo. Kwa hiyo sasa sitaki kuzalisha tena maadui wa pande zote wa hizi timu kubwa. Huku alishazalisha maadui, kwa hiyo huku asizalishe maadui, alinde marafiki huku kuweza kumtetea huku alikotoka. Mimi ndio ushauri wangu kwa Manara. Simfahamu, namuona tu toka, namfahamu toka miaka mingi, toka akiwa mwandishi wa ITV, tulikuwa tunakutana naye kwenye sakata la Yanga Asili na Yanga Kampuni. Kwa hiyo sina la kumwambia zaidi ya kwamba ajaribu kutumia tu busara. Kama kuna kitu kikubwa asikitoe kwenye media hizi, awapigie tu simu viongozi, awaongee, watamshauri au watawasiliana naye kama wana mahusiano nao mazuri. Kama hana mahusiano mazuri, basi aone namna nzuri ya kufikisha ujumbe, lakini sio kwenye taarifa, kwenye vyombo vya habari kama.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru.